Kauli hiyo imetolewa katika zoezi la makabidhiano ya ngazi ya pili ya jumba namba 1 lililoko Michenzani mjini Magharibi baina ya shirika la nyumba na mkandarasi aliyesimamia ukarabati huo. Mara baada ya ukaguzi, mhandisi wakala wa majengo Mohamed Nahoda Mohamed akafafanua juu ya ukarabati huo.
Nafikiria kwa sote tumeiona kazi ilivyokuwa inaendelea na imefanyika kwa kiwango ambacho kinakubalika. Sote tuliotembelea huko tumeona kazi imefanyika kwa vile ambavyo inahitajika kufanyika. Kasoro ndogo ndogo tu sana ambazo zaidi ni usafi. Ilionekana mkandarasi hakufanya usafi unaotakiwa kwenye madirisha, baada ya kupaka rangi kayaacha hivyo hivyo yalivyo. Kwa hiyo alitakiwa baadhi ya makazi za usafi azifanye. Sasa tumemrejesha tena arudie kufanya usafi ali atukabidhi kazi yetu kisha kuwa tayari.
Naye mkurugenzi idara ya usimamizi, milki na uendeshaji wa biashara wa shirika la nyumba Tahir Haji Ali amesema ukarabati huo umefanyika kwa kiwango cha kuridhisha kulingana na uchakavu uliokuwa hapo awali.
Na leo wakandarasi wetu hapa wamekuja kwa ajili ya kutukabidhi matengenezo haya ambapo kama tulivyoyaona alhamdulillah, na mnaona matengenezo kama asili ya nyumba zilivyokuwa kama mnavyoona upande ule kule, na sasa hivi marekebisho ambayo yamehusisha vikenopi hizi, kuna nyufa zilikuwemo ambapo zilikuwa zikionyesha nondo juu kabisa kule kulikuwa vipaa vimeanguka. Kwa hivyo leo tunakabidhiwa hii katika hali ambayo kwa kweli shirika tumeridhika kwa asilimia kubwa matengenezo ambayo yamefanyika hapa.
Akitoa shukrani kwa niaba ya kikosi cha KMKM mara baada ya makabidhiano hayo, kamanda wa miradi, mipango na uzalishaji Zakaria Fadhil Ramazan amesema mashirikiano baina ya ZHC na kikosi hicho kimefanikisha ukarabati huo kwa kiwango kilichotarajiwa, huku mmoja wa wakazi wa maeneo hayo akitoa rai kwa wananchi juu ya kuyatunza mazingira katika kumwenzi muasisi wa mapinduzi Abeid Amani Karume.
Nazungumza kwamba kwanza kwa niaba ya KMKM, kwanza tunashukuru, tunatoa shukrani zetu dhati kwa kuweza kutuachia kazi na tukaitekeleza, na pamoja kwa mashirikiano ya kwenu nyinyi pamoja na ambao raia wanakaa ndani ya nyumba hii na kuweza kufanikisha vizuri hili swala.
Nashukuru serikali yetu pamoja na shirika la nyumba kuweza kutufanyia ukarabati haya majengo yetu. Lakini natoa maoni kwa wananchi wenzangu wa majumba ya Michenzani, na kwa sababu majumba ya Michenzani hivi sasa hivi kuna watu wageni wengi sana hawajui kuzitumia nyumba za Michenzani, kwa sababu tumwombee dua mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume kwa kutujengea hizi nyumba.
Takriban shilingi milioni 250 zimetumika katika ukarabati wa jumba hilo, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha sherehe za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Khadija Hassan, ZCTV Habari.